Chamazi, wananchi mmeibuka na ushindi ambao unawapa tiketi ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Niko na Daudi Yanga, moja ya mashabiki kindakindaki wa wananchi. Kwanza, umeipokeaje taarifa hii na ulikuwa ni mchezo namna gani huko ndani dhidi ya Al Merreikh?
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama na tumeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi. Tumepata ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Clement Mzize, lakini ukiunganisha na aggregate tumeshinda goli 3-0 na tumeweka rekodi, tumeingia katika hatua ya makundi na kwa mara ya kwanza Yanga tunaanza haya mashindano ya klabu bingwa mpaka tunaingia katika hatua ya makundi bila kuruhusu goli.
Kwanza, mlikuwa nadhani kwamba itakuwa rahisi kiasi hiki pengine msimu huu kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika?
Kwa mimi kwangu binafsi naona ilikuwa ni rahisi tu kwa sababu mimi naamini kombe tunachukua safari hii.
Kombe?
Tunachukua la klabu bingwa Afrika.
Ah bwana, kuna Mamelodi Lale, wao wote hujawafikiria tu umeanza huko mapema.
Mimi sio wazia hao, mimi nawazia kucheza na Chelsea, nawaza kucheza na Manchester City, naweza kucheza na Arsenal, naweza kucheza na Manchester United, naweza kucheza na Barcelona na Atletico Madrid, Real Madrid, huko ndo nawazia mimi. Niwawazia wa Afrika wenzangu hao.
Kwa hiyo hao Mamelodi Lale wewe kwako wapo kichwani.
Tena ingewezekana kama Mungu ingewezekana kwenye kundi letu tuwekewe Mamelodi, tuwekewe National Al Ahly, tuwekewe na wengine wabishi wabishi wengine ambao kidogo wanaona kidogo wanaweza kupambana na Yanga, tuwekewe na hao.
Wabishi wabishi wengine wapi kama ndugu zenu Simba au?
Simba nayo timu rafiki yangu, timu Simba ishajifia. Simba timu kama gari la mkaa tu, trip shamba trip gereji. Trip hii unaona iko inacheza vizuri, mechi hii unaona inacheza vibaya. Yaani sio kwamba tuseme, mimi sioni kama anaweza kafuzu katika hii hatua ya kwenda makundi.
Yaani inamaanisha kwamba Simba kesho hawezi kumfunga Power Dynamos hapa Azam Complex.
Kuna asilimia 99 Simba akapoteza mchezo wa kesho na akaaga mashindano.
Kigezo gani ambacho umekitumia kusema kwamba kuna asilimia 99 za Simba kufungwa kwenye mchezo huu ukizingatia kuwa kwa takriban misimu minne mfululizo Simba amekuwa akiingia hatua ya makundi na kufika robo finali?
Nimeangalia, nimewatazama wale wa Zambia. Wale wa Zambia wako vizuri na nimewatazama Simba jinsi walivyo. Ukiangalia kwa mchezaji kuangalia tu wachezaji mmoja mmoja performance zao, bado wachezaji wa Simba wengi wana viwango vya chini, wa underdog kuliko wachezaji wale wa Zambia wale. Wale wa Zambia mimi nawapa asilimia 100 kwa ajili ya kupata ushindi.
Underdog kumaanisha kwamba wakina Chama wale kina Saido Ngoma hawana wana uwezo mdogo kuliko kina Mutale.
Uwezo wao mdogo sana. Ukiangalia Fabrice Ngoma mpira wake umeshakwisha. Ukiangalia mtu kama Saido Ntibazonkiza umri wake umeshakwenda. Chama mpira wake umeshakwisha, anacheza na majukwaa tu, sio kwa ajili ya kupambania timu. Ukija kuangalia wachezaji wengi wa Simba uwezo wao umekuwa ni mdogo wa chini, tofauti na wachezaji wale wa Zambia ambao wanacheza nao siku ya kesho. Mimi naamini bado Simba kesho kuna asilimia kubwa sana ya kupoteza mchezo na akaaga mashindano.
Hauwezi kama unamkosea haki kwa sababu yeye pia anasema ni wawakilishi wa CECAFA kwenye upande wa African Football League. Kwa hiyo kusema kwamba kiwango chake wachezaji wake ni wa low level ni kama vile unamkosea haki.
Kwani walitumia vigezo gani hadi yeye kumpa nafasi hiyo? Kama sio kuna watu tu fulani walifanya mipango mipango, walifanya ujanja ujanja fulani kuwapa hiyo nafasi.
Kwa hiyo hakustahili kwenda kucheza African Football League.
Stahili hiyo nafasi, bora hata Singida United angeweza hiyo nafasi kufanya vizuri. Bora hata wangempa hata mtu labda Singida au Azam wangeweza kucheza vizuri, lakini sio wale. Wale hawana sifa kucheza haya mashindano.
Msimu uliokwisha Dar es Salaam Young Africans mlifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu unaiona wapi Yanga kwa kikosi ambacho mnacho, wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu?
Sio kufika tu finali, sema tulileta medali. Tulileta medali msimu huu. Majibu ni kwamba msimu huu tunakwenda kuleta kombe. Katika mashindano ya CAF ya kombe la shirikisho tulileta medali. Kombe hili la klabu bingwa Afrika tunaleta kombe kwa mara ya kwanza. Amini msiamini.
Hii itakuja
Kuna watu naamini watabisha.
Hii itakuja kuzungumzwa baadaye mwezi wa 6, lakini
wabishe kwa hoja. Kwa nini nasema wapinge kwa hoja hiyo kauli yangu? Waangalie katika timu zilizoingia makundi, waniambie timu gani imecheza hadi inaingia katika hatua makundi bila kuruhusu goli lolote katika safu yake ya ulinzi. Yaani bila katika michezo ilivyoanza hatua ya kwanza mpaka sasa hivi tunakwenda katika hatua ya makundi. Kama kuna timu ambayo imeingia hatua ya makundi bila kuruhusu goli tofauti na Yanga, mwambie aje hapa atutajie timu hapo, nitapata hela.
Bwana Daudi Yanga, kila la heri kwenye hatua ya makundi.
Hatani, sio kwamba katika hatua ya makundi, kwenye kuleta ile kombe.
La Afrika.
Tunaleta kombe la Afrika.
Sawa bwana, mimi nitakutafuta baadaye.
Asante, na mimi nikutakieni siku njema.
Sawa.
Tunaenda kuingia kwa spidi kubwa na tunataka tutetee sasa kile ambacho tulikifanya msimu uliopita.
Tunaweza kusema Yanga mmetimiza malengo yenu ya msimu huu kwenye Champions League?
Asilimia 50 tumetimiza, bado hizi 50 za mbele huko. Kwa sababu ukisema tumetimiza, tumetimiza kwa upande mmoja. Ukisema tumetimiza ina maana kuna pande mbili. Kuna upande wa kwanza ambao tulikuwa tunashindwa kuingia group stage, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini upande mwingine ni kwamba tuna deni bado. Japokuwa tutakwenda kucheza kama timu ambayo haina cha kupoteza. Tuna deni. Tulichokifanya msimu uliopita tulifika fainali, hatukuchukua kombe. Ni mashindano haya haya. Kafu hajabadilika, ni wale wale, sema tumeama upande wa chini, tumekuja upande wa juu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni kutetea kile ambacho tulikifanya msimu uliopita na kufanya vizuri pale tuliposhindwa kwenye msimu uliopita, kwa sababu ilibidi tuchukue ubingwa wa Afrika tukashindwa. Sasa tunataka tuuchukue tukiwa huku klabu bingwa, kwa sababu ukiangalia mpira tunaocheza sisi na mpira unaocheza Al Ahly, ni wazi ni mpira ambao unaendeana kwa kiasi fulani, japokuwa Yanga umezidi kidogo. Kwa hiyo hizi timu zitatusumbua.
Ahly ya Misri.
Zile timu zitatusumbua nusu fainali na fainali. Kwa hiyo tunaamini kabisa upinzani sisi tutakwenda kuupata kwenye nusu fainali ya CAF Champions League na fainali. Lakini kwenye group stage kila timu ambayo tutacheza nao itakuwa inaitwa wabovu. Kila timu ambayo tutacheza nao watakuwa wanaitwa wabovu mpaka pale tutakapofuzu robo, na robo pia tutapita nusu ndo tutapata upinzani mkubwa kama msimu uliopita.
Akili, misimu miwili ya mafanikio kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga. Msimu uliopita chini ya Profesa Nasreddine Nabi na msimu huu chini ya Mwalimu Gamondi. Unadhani kwako wewe ni ipi Yanga bora, Yanga ya Nabi ama Yanga hii ya Gamondi?
Hii hapa hii ya Gamondi ndo Yanga bora. Zote ni bora, lakini hii imeongezeka quality. Ukiangalia namna Yanga hii inavyocheza, ni dakika 90 zote mshike mshike. Watu wanacheza wanakimbia dakika zote. Na mimi nafurahia inavyocheza. Yanga ya Nabi ilikuwa tunategemea sana striker mmoja ambao kwetu sisi ilitujengea wasiwasi mkubwa kwamba asipoamka vizuri Fiston Mayele ilikuwa hakuna mwana Yanga ambaye anakuwa na furaha. Na magoli yalikuwa yafungiki kirahisi. Lakini Yanga hii hapa yoyote anafunga. Ndio kitu ambacho sisi tunaona timu nyingi zinacheza Afrika. Hata ukienda kwa Al Ahly hana mtu mmoja kwamba huyu ndo tegemezi kwa kufunga magoli. Ni watu wote wanafunga, viungo ndo wanafunga sana, wakina Pestau na wengine unaona wanafunga magoli vizuri. Kwa hiyo na sisi tuko natamani timu icheze hivi. Na mpira wa kisasa ndo unachezwa kama mpira unaochezesha Gamondi. Kwa hiyo mimi naona kwa Yanga ya Gamondi ndo Yanga bora kwa sababu imeweza kufungua mlango ambao ulishindikana kufunguka miaka 25. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake, lakini tunamuona anaipeleka Yanga tena finali CAF Champions League.
Clement Mzize amewakumbusha kutetema. Tunaweza kusema ndio mrithi sahihi wa Mayele.
Mimi sidhani, lakini ni yeye mwenyewe furaha yake nafikiri alikuwa na ukaribu.